Alhamis tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 10 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema mkataba NBC TFF wagubikwa na usiri. Habari nyingine nasema Shime asema Zambia tunawajua tutawapiga. Habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars tayari kuizamisha Benin. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema NBC ya dhamini ligi kuu bilioni 2. Hukumu ya Kinaveva yapigwa kalenda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Shilole awachana wasanii wa kike. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Twiga Stars waikabili Zambia. Habari nyingine nasema Taifa Stars piga hao Benini. Ni leo wakishuka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwania tiketi ya kwenda kombe la dunia Qatar 2022. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema Stars yaahidi kuimaliza Benini. Kocha Tamba wako tayari kuendeleza ubabe, huku NBC ikimwaga nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi ajipanga kuongeza dozi. Depay asema sijutii kuhamia Barcelona. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya mdhamini mpya wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa nasema Stars mguu sawa kuikabili Benin. Msimamo, Taifa Stars inaongoza kundi J ikiwa na pointi 4 kwa kucheza mechi 2. Na habari nyingine nasema wapigaji wajipange ligi kuu bara. Mbappe ataka kupumzika. Na habari nyingine nasema Young Dee akoshwa na usafi wa mazingira. Habari nyingine nasema Botswana kuwafungia Simba siku 3. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi wakiwinda Benin katika uwanja wa Mkapa jioni ya leo. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema rasmi ligi kuu bara kuitwa NBC Premier League. Ni baada ya Vodacom Premier League kujitoa katika udhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Stars. Habari nyingine nasema Taifa Stars piga hao Benin leo. Mbappe akubali kumuita Neymar makalio. Habari nyingine nasema Mazingiza awapongeza Simba Sports Club. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Bangala tumewasikia. 2. Idadi ya mabao yaliyofungwa na Yanga katika dakika 180 za ligi kuu hadi sasa. 180 dakika ambazo Bangala na Aucho wamezitumia kila mmoja katika mechi mbili za ligi kuu bara hadi sasa. Na 19 tarehe ya mechi ijayo ya Yanga dhidi ya KMC itakayopigwa uwanja wa Majimaji mjini Songea. Habari nyingine katika gazeti nasema Kibu Kanouté waliamsha. Gomis asema Wabotswana watatutambua, ajibu aja kivingine. Ligi ya mabingwa Jwaneng Galaxy versus Simba Sports Club itapigwa tarehe 17 mwezi wa 10 2021 huko Botswana. Tukutane pale pale katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam Kufuzu kombe la dunia Tanzania versus Benin Alhamisi saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hapa kuna msimamo wa kundi J ambapo Tanzania wanaongoza wakiwa na michezo miwili na pointi 4, wakifuatiwa na Benin michezo miwili pointi 4, DR Congo nafasi ya tatu michezo miwili pointi 2 na Madagascar michezo miwili wakiwa hawajapata pointi yoyote. Habari nyingine nasema ligi kuu noti tupu. NBC jana ilisaini mkataba na TFF wa shilingi bilioni 2.5. Habari nyingine nasema Solskjaer afukuzwe, mtangoja sana. Nations League leo Alhamisi ni Ubelgiji versus Ufaransa saa 3:45 usiku. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma linapambwa na habari kubwa inayosema ndio hivyo, Arsenal ndio timu ya watoto msimu huu. Tukiachana gazeti Mwanaspoti, gazeti jingine ni gazeti Sport Extra likipambwa na habari kubwa inayosema mapema tu Gomes awastukia wa Botswana. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanajifua kujiwinda na mchezo huo. Gomes abadili mambo Simba, Sako aandaliwa kuwamaliza. Wa Botswana waingia mchecheto. Habari nyingine nasema Senzo ampa mchongo Nabi. Taifa Stars piga hao Benin. Nabi Gomes kimeumana. Sehemu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kisa ubingwa, NBC yaziwekea Simba Yanga shilingi bilioni 2.5. Feitoto aweka rekodi Yanga. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mwenyewe afunguka. Basi gazeti hili la Sport Extra leo Alhamis tarehe 7 mwezi wa 10 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.